Naitwa Mhandisi Silvan Mloka, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo ya barabara TANROADS mkoa wa Songwe. Tuko hapa panaitwa mji wa Chitete ambako ndio makao makuu ya wilaya ya Momba. Katika mwaka wa fedha 22/23 fedha zimetengwa kwa ajili ya kujenga lami jumla ya shilingi milioni 500, na kama mnavyoiona kipande cha mita 500 kimekamilika kujengwa. Licha ya kuweka lami, pia kuna taa zimewekwa katika kipande hiki pamoja na mifereji ya mawe pamoja na cement na makaravati kwa njia ya maingilio pia imejengwa kutokana na mradi huu. Ya kwanza ni kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na miongozo mbalimbali kwamba kila makao makuu ya wilaya lazima miundombinu ya barabara iboreshwe, kwa maana kwamba kuweka lami pamoja na miundombinu mingine kama taa na mifereji ikae vizuri. Faida kubwa kabisa kwa mradi huu kwa wakazi wa mji huu wa Chitete ni kwanza, kama nilivyosema, watu waweze kusafiri maeneo ambayo ni salama, gari ziweze kutembea bila kupata shida yoyote, kwa sababu tunajua barabara ambazo sio za lami wakati wa mvua huwa zinakuwa na changamoto za kuteleza, na wakati wa kiangazi jua kali pia kunakuwa na vumbi. Kwa hiyo uwekaji wa huu lami basi mazingira yatakuwa vizuri, na lengo sio kuishia hapa tu, ni kuendelea kujenga lami zaidi ili mji wote wa Chitete uenee lami, basi maisha kwa ujumla ya wananchi wa hapa yawe salama zaidi. Mkandarasi aliyojenga kipande hiki cha lami anaitwa JNMS Contractors Limited. Yeye ni mkandarasi kutoka Iringa, ndio aliweza kushinda zabuni hii na ameanza kujenga tangu mwezi wa pili na ikakamilika mwezi wa tano mwaka huu katika mwaka wa fedha 22/23. Ni kweli kabisa lami ni mwanzo wa kuendeleza huu mji. Kwa hiyo kila mwaka wa fedha tutaendelea kutenga fedha ili kuweza kuendelea kujenga lami hii mpaka hapo mji wote huu utakapokuwa na lami kwa barabara zetu ambazo zinahudumiwa na TANROADS. Mimi kwanza nishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutenga fedha nyingi kwa ajili ya matengenezo ya barabara pamoja na miundombinu kama madaraja. Nimshukuru Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi, ambaye yeye mara nyingi anatusisitiza na kusimamia kwamba kazi zifanyike vizuri kwa weledi na kupata miundombinu iliyo bora zaidi. Pia nimshukuru Mhandisi Mohamed Besta, mtendaji mkuu wa Wakala wa Barabara TANROADS Tanzania. Yeye mara zote anatusisitiza hivyo hivyo kwamba kiasi kinachokuja tukitumie vizuri kama kilivyopangwa kwa ajili ya maslahi ya umma.
Mimi kwa jina naitwa Julius Mwasoso Mgogo, mkazi wa kijiji cha Tiningoma. Sisi tumeipokea lami kwa furaha kubwa, sababu wengi hawakufahamu lami wakaifahamu lami. Maoni yetu ni kwamba tungeomba serikali pia ingalau ingetusaidia kutengeneza barabara hii zaidi ili iboreshwe zaidi, watu wengi wafurahie. Kwa mfano ifike Utambalila, ifike Mlowo, ifike Ikane, kutana na lami ile ya kwenda Sumbawanga, ingekuwa furaha zaidi. Ndio maoni yetu zaidi. Mimi na ninalo la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza sisi tunafurahi zaidi kwa hii lami tu ya kutuona kwenye wilaya yetu, ambao wilaya yetu kwanza hatukutegemea tutapata lini, lakini leo tumeshaipata. Kwanza tumefurahi zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nimshukuru sana kwa mambo makubwa aliyotutendea katika wilaya yetu hii ya Momba na mkoa wetu wa Songwe. Ninachoweza kumwambia tu kwamba aendelee na hatua zaidi ya kufikiria hasa mazingira ya kijijini, pande wa kilimo, pembejeo zitufikie kwa wakati bila kuchelewa ule muda mwafaka wenyewe wa kupanda mazao yetu, ili wakulima wanufaike. Maana mbolea ikichelewa unakuta hata uzalishaji wake unakuwa ni mdogo. Na bila kusahau kuhimiza vyombo vya fedha vinavyowakopesha wakulima nao vifanye utafiti wa mapema Kwa ajili ya kuwapa wakulima wao mikopo ya mapema kabisa ili wajiandae kwa ajili ya kilimo kizuri endelevu.
Kwa majina mimi naitwa Ruben Sylvester Pazia, ni afisa mtendaji wa kata ya Chitete, makao makuu ya wilaya ya Momba. Awali ya yote ni ishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kutusaidia kipande cha mita 500, kipande cha lami ambacho kimeanzia makao makuu ya wilaya pale. Lakini bado kwenye wilaya yetu ya Momba kuna changamoto ya barabara. Kwa hiyo nilikuwa niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituongezee walau kile kipande kiongezeke, kwa sababu sisi kata ya Chitete kwa ujumla wake ni kata ambayo ina uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Sasa wananchi wa Chitete wanalima, tunawekeza sana kwenye kilimo cha mpunga, lakini bado barabara ni changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama ikiona inafaa itusaidie kuongeza kipande hiki cha barabara, kama sio chote kutoka hapa Tindingoma kwenda mpaka Mlowo, basi angalau isogeze kutoka kule juu mpaka mazingira haya tulioko huku. Lakini pia bado tunaiomba serikali itusaidie kuendeleza barabara ya kiwango cha lami kwenye barabara inayotoka Mlowo kwenda Kamsamba. Manake bonde hili la huku chini ni sehemu kubwa ya kimkakati kwenye uwekezaji wa kilimo. Lakini tunaishukuru pia serikali kupitia Wizara ya Kilimo kwenye skimu yetu hapa sisi imetupatia shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kukuza skimu ya umwagiliaji. Hayo yote tunaweza tukaona manufaa yake mbeleni kama tukiwa na miundombinu mizuri ya barabara. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia wakala wa barabara kwa maana TANROADS, angalau basi barabara hii iweze kufunguliwa kwa kupitia hatua ya lami, ifunguke ili hata tukiwa tunazalisha kwenye skimu yetu hii ambayo haipungui hekta 3500, wakulima wetu waweze kusafirisha mazao yao kwenda kuuza kwenye soko la nje ya hapa kwenye kata yetu ya Chitete. Lakini pia niendelee kuipongeza serikali kwa sababu inaendelea kufungua barabara nje ya barabara za TANROADS, lakini barabara zetu hizi za TARURA zinaendelea kufunguliwa. Kwa hiyo basi serikali iendelee kuboresha barabara ili tuweze kusafirisha mazao yetu na shughuli zingine za kiuchumi ziendelee kukua. Asanteni sana.